Ni taarifa ambazo zinastua, na ukiangalia kwamba kocha Ramovic, kwa maana Said Ramovic, dola 40,000 kama mshahara ni hela kubwa, tofauti na ile ambayo alikuwa anapewa na klabu ya Yanga. Ni hela ambayo alikuwa anapewa chini ya Yanga ilikuwa chini zaidi ya hiyo ambayo CR Belouizdad wamempa. Lakini kwa upande wa Yanga wao wameenda moja kwa moja kumchukua kocha. Lakini maswali ambayo unaweza kujiuliza kwa Miloud Hamdi ni kwamba kwa nini kocha huyu kutoka Singida aende Yanga? Inawezekana sawa Yanga anaweza kama amempandia dau, lakini kwa yale ambayo mara nyingi watu wanakuwa wanazungumza kwamba Yanga ni kama tawi la Singida Black Stars.
Gano, habari ya wakati huu?
Safi, mambo yanakwendaje?
Njema kabisa ndugu yangu.
Ya huko mambo yanakwendaje?
Huku habari ni za moto kweli kweli, mambo yamekuwa si mambo huko Twiga na Jangwani. Ramovic rasmi, wananchi wameamua bwana kumfungashia virago na kuondoka zake, lakini pia wamemtangaza kocha mpya. Sijui kwa upande wako wewe taarifa hizi umezipata, na kwa upande wako pia zimekaje, kama ambavyo ulizungumza pale awali ya kwamba kocha yeye ndo ameipata sehemu ya kwenda kutengeneza profaili, lakini kwa Yanga wamefanya chaguo ambalo.
Ya, ni kweli naweza nikasema kwamba taarifa nimezipata na ni taarifa ambazo zinastua, na ukiangalia kwamba kocha Ramovic, kwa maana Said Ramovic, ni kocha ambaye hajakaa muda mrefu sana kuifundisha Yanga. Katika ligi hajapoteza mchezo wowote na wala hana sare, lakini katika mashindano ya kimataifa amepoteza michezo miwili, na pengine taarifa zilipoanza kutoka watu wakaanza kujiuliza nini ambacho kimetokea, lakini taarifa ambazo niko nazo sasa hivi ni kwamba anaenda kuwa kocha wa CR Belouizdad. Na mwisho siku utakuwa unaikumbuka timu hiyo ya CR Belouizdad ni moja kati ya timu ambazo zishawahi kukutana na Yanga. Mwisho siku Yanga walikuwa wamefungwa katika mchezo wa kwao, lakini baadaye Yanga wakaja kusawazisha makosa katika dimba la Mkapa. Basi hiyo ndio timu ambayo anaelekea huko, kwa maana kocha la Saidi Ramovic anaenda kuifundisha CR Belouizdad. Kwa taarifa ambazo zimezipata, hata katika mchezo ambao utachezwa dhidi ya Ken Gold hata kuwepo huyo. Utakuwa unafahamu kwamba kocha Ramovic alikuwa ametoka Afrika Kusini. Alikuwa na muda mchache sana Afrika Kusini. Alikuwa hana vitu vingi sana akavifanya Afrika Kusini. Lakini Yanga walienda kumchukua, alikuwa ni kocha ambaye alikuwa hana historia kubwa. Kutoka TS Galaxy na kuja kwenye klabu ya Yanga, ilikuwa ni njia kubwa sana yeye kumwezesha kutengeneza profile yake na kuonyesha ukubwa wake kama kocha. Lakini Yanga pia wamemsaidia kwa kiwango kikubwa CR Belouizdad kumuona kwenye mashindano ya kimataifa. Inawezekana yes, michezo miwili ya mwanzo alifungwa, lakini bado akaona ni kocha ambaye wachezaji pengine wanamuelewa kwa haraka au mbinu zake zinaweza kaisaidia Belouizdad kuwa katika ubora ambao pengine unaweza ukaisaidia kwenda zaidi kwa wao. Mara baada ya kumuona kocha wakamapproach na wakaweka fungu lao mezani. Dola 40,000 kama mshahara ni hela kubwa, tofauti na ile ambayo alikuwa anapewa na klabu ya Yanga. Ni hela ambayo alikuwa anapewa chini ya Yanga ilikuwa chini zaidi ya hiyo ambayo CR Belouizdad wamempa. Kwa hiyo licha ya kwamba pia ndani ya Yanga unaweza ukasema kama hakuwa na wakati mzuri sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa hakubaliani navyo, ikiwemo pia kocha msaidizi kuletewa kocha msaidizi mwingine ambaye kocha wa pili kwa maana ya Maureen ambaye alikuwa anafundisha KMC. Inawezekana pia ikawa imechangia kuona sasa ni wakati wa kuondoka, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yalikuwa hajakaa sawa sawa. Lakini kikubwa sana ambacho kimemuondoa Yanga kwa taarifa ambazo sasa hivi tunazipata ni kwamba CR Belouizdad ndio ambao wameweka dau kubwa la kumhitaji, na sasa wanasema mpira wa miguu ni biashara ambayo iko wazi sana, huwezi kuzunguka sana. Mtu kama akaleta pesa mezani, basi ni wakati huu itabidi ukubaliane na hicho kitu, na ndicho ambacho kakifanya kwa maana ya kocha Saidi Ramovic. Lakini kwa upande wa Yanga wao wameenda moja kwa moja kumchukua kocha ambaye alikuwa anaifundisha timu ya Singida ambaye hajasimama hata kwenye benchi hata siku moja. Ni kitu ambacho unaweza hata kujiuliza kwamba yale ambao watu wanazungumza kwamba Yanga wameifanya Singida kama tawi lao au kuna kitu gani kinachozungumzwa na baadhi ya watu, unaweza ukaanza kukubaliana na hicho kitu. Kwa nini Yanga waachane na kocha na wakati huo wamhitaji kocha wa Singida Black Stars? Kwa nini? Hapo unaanza kujiuliza maswali. Lakini ukiangalia profile la kocha wa Singida ambaye Yanga wameenda kumchukua kwa maana ya Miloud Hamdi. Miloud Hamdi ni kocha kutoka pale Algeria. Ni kocha ambaye kazifundisha timu nyingi sana ambazo kama
USM Alger.
CS Constantine kaifundisha akiwa kama kocha mkuu, amefundisha USM Alger of course, sawa, yes.
Ndio. USM Alger pia.
RS Berkane kaifundisha katika wakati tofauti. SM Alger karudi mara mbili. Kwa hiyo utaona kama ni kocha ambaye pengine hata walivyomtimua mara kwanza wakaona nafaa wakaja kumrudisha mara ya pili. Kwa hiyo kafundisha timu nyingi sana za level kubwa sana ambazo huwezi ukamchukulia poa. Lakini maswali ambayo unaweza ukajiuliza kwa Miloud Hamdi ni kwamba kwa nini kocha huyu kutoka Singida aende Yanga? Inawezekana sawa Yanga anaweza kama amempandia dau, lakini kwa yale ambayo mara nyingi watu wanakuwa wanazungumza kwamba Yanga ni kama tawi la Singida Black Stars, watu wanaweza kawa na simenti kutokana na tabia ambazo zinaendelea sasa hivi ndani ya klabu hizi mbili. Kumbuka kuna golikipa ambaye Yanga wamempeleka Singida kama golikipa kwa mkopo, umenielewa eh?
Ndio.
Unaanza kuunganisha doti kwamba kwa nini ameenda kumchukua kule, pengine Yanga yani kocha alisajiliwa kule kwa kama reserve ili baadaye waje kumchukua Yanga pengine. Hapo unaanza kujiuliza maswali mengi kuhusiana na Singida Black Stars. Lakini so far kwenye profile ambalo tunamuona kwa Miloud Hamdi ni moja kati ya makocha ambao unaona kabisa kwenye hadhi ya kufundisha Yanga ni kocha ambaye anajaa kuifundisha MC Alger, kufundisha RS Berkane ambao ni juzi tu 2016 17 wakati FC Berkane ikiwa ya moto, na ni kipindi ambacho nadhani watakuwa walipishana kidogo tu na kina Chama lakini ni kocha ambaye utaanza kuona kwamba huwezi kumchukulia poa. Ni kocha ambaye ana profile kubwa sana. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa Yanga kutakuwa ni pengo kwa maana ya kocha Said Ramovic, kwa sababu tayari wachezaji walishaanza kuingia kwenye mfumo wake, manake wachezaji itabidi waingie tena kwenye mfumo wa mwalimu mwingine tena ili waweze kuwa na wanasema combination nzuri, chemistry nzuri. Sasa huenda pia kukawa na changamoto mwalimu endapo kama atakuja na falsafa mpya ambayo wachezaji hawataweza kuendana nayo. Lakini pia changamoto nyingine huwa makocha pia wanakuwaga na machaguo ya wachezaji wao. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba kocha Miloud Hamdi pia akaja kuwa na wachezaji wao na wachezaji wake. Sasa huyo mchezaji mpaka aje aingie kwenye mfumo, aanze kufanya kile ambacho timu inahitaji, na pengine unaweza ukajikuta akaanza vibaya au akaanza vizuri. Kwa hiyo yote yanategemeana. Kwa hiyo yote katika yote, kwa jinsi ambavyo biashara ya mpira ilivyo, unaweza ukafikia tu ukasema kwamba lazima tukubali kuna wakati ambapo biashara lazima ifanyike, kwa sababu hata mwalimu pengine angekuja kujilaumu kwa kiwango kikubwa baadaye kama angeikataa ofa kubwa kama hiyo ambayo alikuwa ipata akiwa ndani ya klabu ya Yanga.
Wanasema DJ mzuri anajua wakati wa kupiga mziki na wakati wa kuondoka jukwani. Vipi Ibrahimovic, kwa upande wako unaona wakati ambapo ameondoka kwa wananchi ni wakati sahihi kwake?
Ni wakati sahihi, na wakati wake sahihi ni kwa sababu ya kiwango cha pesa ambacho CR Belouizdad wamekiweka mezani. Kuwekwa kiwango kikubwa CR Belouizdad kinamaanisha kwamba lazima achague kwenye kupata pesa nyingi, kwa sababu biashara ya mpira wa miguu ni biashara ya muda. Kwa sababu kama yupo Yanga yupo kwa sababu ameendelea kufanya vizuri, na Belouizdad wamemuona kwa sababu anafanya vizuri. What if kama itokee michezo miwili inayofuata dhidi ya Ken Gold akafungwa na mchezo mwingine, unafikiri Yanga ataenda kumvumilia?
Haiwezekani. Atakuwa tayari ameshakosa pesa ambayo haitakiwa aende akiipata wakati yuko na CR Belouizdad. Kwa hiyo hata angekuwa ni nani, hata Yanga angefanya vipi, pesa ambayo anaenda kulipwa kocha Saidi Ramovic na Belouizdad ni pesa kubwa sana ambayo Yanga sidhani kama angeweza kuilipa, kwa sababu unapoenda kumlipa kocha dola 40,000, kwa maana ukipiga 40,000 piga mara 2,500 ya Kitanzania, unaweza kukutana na hela ambayo ni kubwa sana, ambayo we mwenyewe unaweza kukiri kwamba kweli Yanga wana haki ya kuachana na kocha huyu, kwa sababu dola 40,000 kwa kocha kumlipa, maana yake ni kiasi kikubwa sana ambacho kinaenda sasa kuwafanya Yanga wakubali. Na taarifa ambayo nimeipata, mechi ya Ken Gold kocha huyo hata kuwepo, kwa sababu CR Belouizdad wanamhitaji kwa haraka zaidi ili aweze kujiunga na timu hiyo. Ni ofa kubwa sana ambayo inahitaji akajiunge nao.
Okay, namna ambavyo Yanga wanauendea mchezo dhidi ya Ken Gold, kocha ambaye wamemzoea kwa kipindi sasa anakuwa hayuko benchi, kocha mpya anakuja, licha ya kwamba anaweza asikae benchi pale akakaa jukwani kwa ajili ya kuweza kutazama. Inaweza ikawa taarifa hii kwa namna moja au nyingine wanapoelekea katika mchezo kwa kesho.
Kwa kesho Yanga hawawezi kuwa na changamoto yoyote. Kizuri ni kwamba pamoja na kwamba Said Ramovic anaenda kuondoka sasa katika viunga vya Jangwani, anaondoka pamoja na kocha wake msaidizi, lakini yupo Morini, Abdi Morini yupo pale, ambaye alikuwa anajua timu inachezaje, anajua mchezaji gani yuko kwenye rhythm, anajua mifumo ambayo kocha Said Ramovic alikuwa anaitumia katika ushindi, alikuwa anajua wachezaji gani ambao walitakiwa waanze kwenye kikosi cha mchezo huo. Hata training ya mwisho binafsi yeye atakuwa ameona. Kwa mimi naamini kocha ambaye atasimama katika mchezo wa kesho ni Amorim. Amorim atasimama kwa sababu anaijua Yanga, anajua wachezaji na anajua mifumo ambayo inaenda kuisaidia Yanga kufanya vizuri. Kwa hiyo sina shaka Yanga kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa dhidi ya Ken Gold, na kwa uzuri kabisa ukiangalia wachezaji inawezekana isiwaathiri sana, kwa sababu kuna kocha mwingine ambaye anawafahamu vizuri. Kwa hiyo Yanga mchezo wa kesho naamini ataenda kufanya vizuri, licha kwamba kocha Said Ramovic hatakuwepo kwenye benchi, lakini kikubwa zaidi ataenda kufanya vizuri sana. Yanga ataenda kufanya vizuri mbele ya Ken Gold. Ken Gold ni timu ambayo imetoka kujiunda siku za hivi karibuni tu. Wamewaacha baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu sana, kama mchezaji kama Joshua ambaye alikuwa na magoli, kama sikosea, alikuwa na magoli 5. Wamemwacha, wamemtoa kwa mkopo kwenda Namungo, kitu ambacho nilishangaa. Unamwachaje mchezaji kama huyo anaenda Namungo wakati alikuwa anakupa namba nzuri ya magoli? Sawa, wamesajili wachezaji wengine, je, wataunganika kwa muda gani? Ni kitu ambacho naona Ken Gold wataenda kusurvive, kwa sababu kuiunganisha timu pia ni process, huwezi kuunganisha timu kwa muda mfupi kama huo. Kwa hiyo nachokisubiri kesho pengine ni kuona maajabu ambayo Ken Gold anaenda kuyafanya kwa wachezaji wapya, lakini naamini kwa mchezaji mmoja mmoja, mtu kama Morrison huenda wakaonyesha kiwango kizuri sana na uwezo wake ambao kila mmoja anaufahamu. So far naamini kabisa kesho Yanga bado wataenda kula bisi, karanga na kushushia na juisi safi ya ushindi.
Bwana, kwa kumalizia, kuna jambo ambalo ulitamani kuzungumza sijakuuliza, unaweza ukazungumza.
Jambo ambalo sikulizungumza ni kwa wanachama wa klabu ya Yanga kutokana na hali ambayo imetokea, hii lazima watu wakubaliane nayo. Kama timu haina uwezo wa kulipa hela kubwa sana, huwezi kuanza kuweka lawama kwamba uongozi umeshindwa kutoa pesa, kwa nini usimbakize? Unapoizungumzia biashara ya mpira wa miguu, unazungumzia kuna watu ambao wamewekeza pesa nyingi sana, hasa timu za Kiarabu. Unazozungumzia timu zinazotoka Algeria, timu kama CR Belouizdad kutoka Algeria ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa tofauti na klabu ya Yanga. Kutoa dola 40,000 kama mshahara kwa mchezaji sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo Yanga najua nguvu ilikuwa imewaishia, wasingeweza kufikia huko, kwa sababu naamini Saidi Ramovic alikuwa afiki hata nusu ya kile ambacho alikuwa analipwa Yanga. Sasa kama ofa kubwa imekuja, Sidhani kama kuna mtu yoyote, hata ningekuwa mimi nisingeendelea kusubiria kama mtu ananipa ofa kubwa zaidi ya kwenda kuitumikia, kwa sababu kama hujui kesho. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga sidhani kama kuna mtu ataibuka na kutoa lawama tena kuhusiana na kuondoka kwa kocha. Ni mazingira ya kipato cha timu yao. Timu yao wao wenyewe wameshindwa kuwa na uwezo wa kujichangisha, kutoa kulipa ada na vitu hivyo kama wanachama. Kwa hiyo wakubaliane na mazingira ya kwa maana ya benchi la ufundi, kwa maana ya uongozi wa Yanga kuachana naye, kwa sababu uwezo wa kulipa hiyo dola 40,000 kwa kumlipa kocha sio kitu rahisi. Kwa hiyo wamruhusu tu aende na wamtakie kila la heri, na pengine wamtakie kila la heri pia wamkaribishe kocha kutoka pale Singida ambaye hajautumikia hata mchezo mmoja. Kitu ambacho kila mmoja anaanza kujiuliza kwamba ilikuwaje mpaka Yanga wakafikiria hivyo. Na Singida nao inawezekana Yanga wakawapandia kwa wadau kubwa sana, kiasi ya kwamba hata kocha yule pia akasema siwezi kuendelea kukaa Singida wakati nimeahidiwa hela kubwa. Lakini pia mahusiano kati ya Yanga na Singida yanatia shaka sana. Kama unamtoa mchezaji wako golikipa kwa mkopo, unachukua wachezaji kwa mkopo, utakuwa unakumbuka kina Kibabage walitoka Singida hiyo hiyo kwa mkopo, na golikipa anaenda kwa mkopo. Ni kama Yanga na Singida ni kama kuna timu moja ambayo ni reserve, umeelewa eh? Kwa pia inatia mashaka kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya Yanga na Singida.
Ndio
Kwa nini Yanga na Singida? Hapo kuna mashaka makubwa sana. Sidhani kama watu wakisema ni tawi la Yanga Singida, hata wengine watakuja kusema hilo, watu wanaongea au kuwachukia watu wa aina hiyo kama viashiria vinaonekana. So far so good, tusubiri mchezo utakuwaje. Lakini ndio imeshatokea hivyo. Saidi Ramovic katumia mgongo wa Yanga kwenda kuyapatia mafanikio makubwa, kwa sababu kwenda kuifundisha timu kama CR Belouizdad ni mafanikio makubwa sana kutokana na kule ambako yeye alikuwa ametoka. Kwa hiyo yote katika yote, atazidi kuikumbuka Yanga kwa sababu Yanga ndio imempeleka katika mashindano ya kimataifa. Ni Yanga ndio imemfanya kuwa mgongo wake kwenda kwenye hatua nyingine, kukutana na timu kubwa la daraja kama CR Belouizdad.
bwana, shukrani sana Lugano Israel.
Basi nikushukuru nayo pia.
Bwana, wakati.